Unaisaidiaje jamii ambayo imegubikwa na shida na matatizo mbalimbali? Vijana wanajiua, wengine wanachomwa moto. Nafasi ya ustawi wa jamii iko wapi ikiwa matukio mengi yanajitokeza? Ustawi wa jamii ina nafasi kubwa sana katika jamii, na uweze kuzungumza juu ya ustawi wa jamii pasipo kugusa nguzo tano kuu za ustawi wa jamii. Moja ikiwa ni wanawake, ni kundi kubwa sana ambao wanapitia matatizo mengi. Wengine wanachoma moto, wengine wanakatiliwa, wengine wanabakwa, na ndio maana iliweka kuwa nguzo kuu ambayo ustawi wa jamii wanawasimamia wanawake. Lakini si hivyo tu, wazee. Kumbukeni kuna sera ya wazee ambayo ilianzishwa kwa ajili ya kuwasaidia wapate matibabu. Kila mmoja unavyoniona mimi kijana ni fresh, ni mzima, lakini baada ya muda Mungu akinijali na kunipa uwezo wa kuishi miaka mirefu nitazeeka. Inamaanisha viungo vyangu vitakuwa legelege, vitaambatana na magonjwa maybe. Kwa hiyo serikali iliona ni muhimu kuanzisha hiyo sera ya wazee ili kuweza kuwasaidia, na ndio maana ustawi wa jamii uko pale kuwasaidia hao wazee kupata matibabu bure. Hiyo ni nguzo ya pili. Lakini nguzo ya tatu ni watoto. Watoto wamekuwa wakipitia matatizo mengi, madhira mengi. Tulifocus sana kipindi cha nyuma kwa watoto wa kike, lakini ninasikitika sana saizi watoto wa kiume ndo wanaoharibika. Tuna jukumu kubwa sana kama maafisa ustawi, tuna jukumu kubwa kama jamii kiujumla, tuna jukumu kubwa kama jeshi la polisi kuizungumzia hili na kumlinda mtoto wa kiume, mtoto wa kike. Madhira anayokutana nao ni makubwa, na ndio maana hii ni nguzo kubwa tatu ambayo ipo kwenye afua za ustawi wa jamii. Lakini kuna makundi maalum ambao yapo. Hayo makundi maalum ni yapi? Tunazungumzia yatima, wajane, watu ambao wako drug debilitated, yani wamedhurika na madawa ya kulevya. Hilo kundi lote tunadili nalo. Ndio kama hivyo matukio mbalimbali yanayojitokeza katika jamii. Kuna watu ambao wana tatizo afya ya akili, vichaa. Kwa hiyo yote ni makundi maalum, yote humo yanaingia humo makundi maalum ambayo ustawi wa jamii inahusika ili kuweza kuisaidia. Nadhani mnaona hii nguzo ya nne ambayo iko ina mawanda mapana sana. Hakuna mtu ambaye anapenda kuwa yatima. Hakuna mtu ambaye anapenda kuwa mtoto wa mtaani. Hakuna mtu ambaye anapenda kuwa kichaa, ila ni matatizo mbalimbali. Sasa hapa nafasi ya ustawi wa jamii ndio inaonekana. Kazi ya ustawi wa jamii ambayo amekuwa akiifanya kuikomboa jamii inawezekana. Lakini kundi la tano kubwa na la mwisho ni walemavu. Dunia ya sasa hakuna mtu ambaye alitamani kuzaliwa awe mlemavu au anapenda kuwa mlemavu, au hakuna mtu ambaye alitamani kupata ajali akawa mlemavu. Wale pia ni wenzetu. Tuna walemavu wasiosikia, tuna walemavu wasioongea, tuna walemavu wa viungo, tuna walemavu wa macho. Wale wote ni wenzetu, na ndio maana niliweka katika hizi nguzo tano za ustawi wa jamii ili tuwaweke kwa ukaribu, tuweze kuwasaidia kwa ukaribu. Kwa hiyo hizi nguzo tano sitoacha kuziongelea. Wewe kama afisa ustawi wa jamii, sehemu yoyote ulipo, kumbuka kuzizungumzia hizi nguzo tano. Tupaze sauti kwa pamoja ili tuweze kuitetea jamii yetu. Tanzania bila ukatili inawezekana. Mimi naitwa Tomic Simbeye, the Great Thinker.
Kwa pamoja tunaijenga Mbulu yetu. Sisi ni Watanzania wamoja. Karibu tuongee.